Duniani kote sekta ya michezo imejikita katika uwekezaji, ambapo pamoja na mambo mengine hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, kombe la ng'ombe limeanzishwa, lengo likiwa ni uibuaji wa vipaji. EATV saa moja michezo tumefika katika uwanja wa Kibaya, ambapo pamoja na mambo mengine
Wajitahidi sana serikali kuwa wanawatuma viongozi wa TFF kuzunguka kwenye mikoa kuangalia vipaji maalum. Watu tunao na sisi tuna uwezo na tunaweza tukafanya tukafika zaidi na zaidi kuliko kwa tunategemea wachezaji wa mbali wa nje. Inatugharimu kwanza gharama kubwa, Watanzania tunakuwa hatuonekani.
Michezo hapa Kiteto imekufa kabisa. Hii imehamasa, angalia wewe leo. Miaka mingapi imepita, leo unaona wadau watu wanavyopenda mpira. Kwa hiyo tungepata ligi zinazojitosheleza, kungekuwa na vipaji muhimu. Yaani ukiangalia kuna timu ya Dream Boys imetoka, ni watoto hapa hapa wana vipaji vya hali ya juu, ila usimamizi wa michezo hamna.
Kwa wadhamini kama Kidevu kutuletea mashindano kama haya ni mazuri, kwa sababu yanaibua vipaji, kwa sababu mpira siku nyingi ulikuwa hauchezwi hapa Kibaya.
Katika uwanja huu wametoka watu wengi sana kwenda kucheza sehemu mbalimbali. Kwa mfano tumetoa hapa, tumetoa watu wa kwenda kucheza ligi kuu. Ligi kuu wamecheza, kuna vijana hapo wanaendelea hapo kucheza ligi kuu, wapo zaidi ya wawili, ambaye yupo Shafi Kaluani, yupo pamoja na Ringo au Vincent Ringo. Na wengine wao walishatoka wameshaenda kucheza timu za juu, walikuwepo wako wengi sana. Kwa hiyo tunapopata changamoto kama hii, sisi wenyewe tunafurahi.
Kiongozi wa BMT ambaye pia ni mgeni rasmi hapa Kiteto akizungumza na wachezaji hawa hapa anaeleza.
Maana ninachoamini mimi ni kwamba huyu Kidevu kaanza, si ndio? Amefanyaje? Ameanza au ameendelea? Maana na wengine walikuwepo. Ameendelea sasa ili pengine avutike kivi tena, onyesha ujuzi, lakini pia mtende haki, si ndio? Ili kusudi tutapokuwa tunazungumza angalau waamuzi mmecheza nafasi yenu na wachezaji nanyi mmecheza nafasi yenu. Mbakie tu vidole serikali vipi? Wadau vipi? Ila ninyi mko fiti. Jamani, hayo yanatosha. Mchezo mwema, tuko pamoja. Captain.
Uongozi wa chama cha mpira wa miguu hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara nao wamepata fursa ya kuzungumza na EATV michezo saa moja.
Kuhusu mpira Kiteto huko mkubwa sana na vipaji viko vingi sana. Changamoto tulizonazo ni nyingine kama unakuta uwanja, unakuta pitch sio nzuri. Kwa hiyo unapata changamoto kwamba upate wachezaji wazuri, lakini kwa kifupi kabisa jambo kubwa ambalo tunalifanya kama chama ni kuanzisha mashindano na kuibua wachezaji ambao ni wazuri kutoka huku chini.
Michezo na burudani kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara. Mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.